Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mmoja kati ya watu ambao ni wasemaji wakubwa tu huko mitandaoni hususan Instagram. Mwenyewe anajiita DC wa Instagram, lakini pia hivi karibuni bwana amepewa nafasi ya usemaji katika moja kati ya timu kubwa tu, klabu kubwa sana hapa Tanzania. So kitu ambacho kimetokea bwana, huyu hapa si mwingine bali ni MWIJAKU. MWIJAKU bwana amezungumza mambo mengi sana, amefunguka pia kuhusiana na issue ambayo imetokea kwamba amepata nafasi ya kwenda kuwa kama MC wa shughuli ambayo itafanyika kule Mtwara. Tunajua kabisa kwamba Mtwara bwana, this time around ni kwamba IBRAAH anarudi kule kama vile kutoa shukurani kwa sababu Mtwara ni nyumbani kwao, yani ndio sehemu ambayo aliyotokea, na show ambayo au tamasha ambalo ataenda kufanya kule IBRAAH inafahamika kwa jina la Homecoming. Na pia vile vile MWIJAKU amesema kwamba yeye amepata nafasi ya kuwa kama MC au mshereheshaji katika tamasha hilo la Homecoming kule Mtwara. Sasa hii issue sijajua kama ni kweli au la, kwa sababu yeye mwenyewe MWIJAKU amefanya vitu kama masihara hivi, kwa sababu ameongea au ameposti video ambayo inamuonyesha yeye akiwa yupo pamoja na anaongea video call pamoja na Harmonize Konde Boy, lakini katika video call ile sauti ya Harmonize alikuwa anaiongea yeye mwenyewe MWIJAKU. Sasa hatujajua kama ni kweli kwa sababu imekaa kama masihara, lakini hicho ndio kitu ambacho MWIJAKU amekifanya ambacho sasa hivi hapa bwana kimekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Na pia vile vile bwana ni kwamba tunavyofahamu ni kwamba katika wadhamini ambao wamejitokeza katika tamasha hilo la IBRAAH Homecoming ambalo litafanyika kule Mtwara katika uwanja wa Nangwanda sijaona, ni kwamba EFM pamoja na TVE Tanzania wamekuwa ni moja kati ya wadhamini wa tamasha hilo. Nadhani pia hii show yote itaruka kupitia media zao, na of course tunajua kabisa kwamba EFM bwana na TVE pale kuna mapresenter wakali tu kama vile kuna watu wakali pale ndani wengi sana ambao wanaweza wakapresent, kama vile unaweza ukamtaja mtu kama kuna watu kama wakina Melody Kitenge pale, kuna watu kama wakina B Dozen, Mpoki, wote wanaweza wakawa mapresenter katika show hiyo, lakini pia bila kumsahau jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa anafanya kazi Wasafi zamani katika kile kipindi cha Bartender ambaye anafahamika kwa jina la Johnny Joe. Yeah, Johnny Joe bwana ni moja kati ya mapresenter wakali tu ambao wanaweza wakatumika moja kwa moja katika tamasha hilo la IBRAAH kule Mtwara, ukizingatia kwamba EFM wao ndio wadhamini wakuu wa tamasha hilo. So of course MWIJAKU bwana amezungumza ya kwake, na leo bwana tumepita katika page yake ya Instagram tukakuta ameweka post and then akasema kwamba video nyingine ni full video atapost katika sehemu nyingine, so ikabidi tuende huko pia kufuatilia hilo swala. So hebu umsikilize kwanza hapa ye mwenyewe vitu ambavyo alivyokuwa anavizungumza.
Amkeni, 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 Mtwara, amkeni, amkeni, amkeni. CEO kutoka Marekani amempa baraka zote IBRAAH. CEO kutoka Marekani amempa baraka zote IBRAAH. IBRAAH, nenda kaburudishe Mtwara. Amkeni.
Yeah, so hicho ni kitu ambacho amekisema MWIJAKU, na full video akaahidi kwamba atakuwa ameiposti katika page yake nyingine. Ikabidi tufuate pia tuangalie huko katika full video ni kipi hasa ambacho amekizungumza, maana aliweka video ambayo inaonekana akiwa kama vile anaongea video call pamoja na Harmonize Konde Boy. Lakini Abu Kibanga naye pia amepita nayo, yeye akaandika pale kwa lugha ya Kimakonde, akaandika kwamba Mtwara munipwawa IBRAAH avenkwinda ko. Sasa hatujui maana yake nini, lakini of course kwa watu ambao wametokea huko watakuwa wanafahamu anamaanisha nini, na kama umeelewa chochote weka maoni yako katika comment section. Sasa hapa sikiliza hapa vitu ambavyo alikuwa anazungumza MWIJAKU baada ya kuposti video hiyo, alikuwa akiongea na Harmonize Konde Boy kupitia video call.
Na mimi ndio hivyo, mimi ndio nitakuwa MC rasmi ile show yetu. Sawa, unajua bwana MWIJAKU wewe bwana ndio MC sasa hivi mkubwa sana hapa. Najua hiyo ndugu yangu, najua. Unajua Mtwara inakutegemea wewe. Nenda Mtwara kaamshe popo.
Ndugu yangu Harmonize, mimi naitikia wito. Wewe ukishasema kitu maanake ni sheria, mimi naenda kutekeleza. Mimi nakuamini, mimi bado niko Marekani hapa, nipo napatapata upepo kidogo Marekani, lakini baadaye ndo nitarudi. Mimi nimekuelewa mzee mwenzangu, nimekuelewa. Cha msingi tu najua mi balance yangu, bajeti yangu kwa MC ni milioni 10. Ila kwa wewe nitakufanya milioni 9 na laki 5. Haina shida, tumepanga tukupe milioni 15 wewe kama MC, malazi na usafiri juu yetu. Bwana, mimi nashukuru sana Harmonize, nashukuru sana ndugu yangu. Tegemea mazuri kutoka kwangu, yani tegemea mazuri kutoka kwangu. IBRAAH kijana wangu yule. Mimi najua.
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo amezungumza MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati anazungumzia hiyo issue. Lakini pia sio hivyo tu, pia vile vile aliingia live. Japokuwa ni kwa muda mfupi sana, lakini MWIJAKU aliingia live kwa takriban kama dakika 30 hivi. Alikuwepo live, alikuwa anazungumzia pia kuhusiana na new release ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, ambayo obviously nitaizungumzia on the next video. Kwa hiyo katika video inayofuata bwana, lazima nitazungumzia issue nzima hiyo ya release ya wimbo wake mpya kabisa Harmonize, ambao pia umegongana tarehe na wimbo wa Rayvanny na jamaa mmoja wa Kimexico ambaye anafahamika kwa jina la Maluma, ambao na wenyewe pia wamefanya Tetema remix. So all in all ni kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Sasa hatujajua kwamba MWIJAKU bwana amepata nafasi kweli ya kuwa kama MC wa tamasha la IBRAAH Homecoming kule Mtwara Nangwanda, ama ameposti hivi kwa sababu tunaona kabisa hapa katika posti yenyewe alikuwa yeye mwenyewe ndo anajiongelesha. Sasa hatujui kama ni kweli au yeye ameposti hivi ili tu apate hiyo nafasi, na anaitamani sana hiyo nafasi. Sasa hatujajua kwamba kipi ni kipi, lakini all in all ni kwamba itafahamika kwa sababu tamasha lenyewe ndo kama vile linazidi kukaribia. Ni mwezi huu mnamo kwenye tarehe kadhaa hapo mbele, zimebaki kama wiki moja hivi tamasha hili li happen. Na of course IBRAAH mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram tayari ameshaanza kuannounce kwamba wasanii gani watakuwepo au watahudhuria au wata perform katika stage ya pale Nangwanda kule Mtwara katika stage ya Homecoming ya IBRAAH. So hiki ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana, mashabiki wa Konde Music Worldwide, wamekuwa excited wakiwa wanasubiri waone nini hasa kitatokea. Na mimi mwenyewe pia nataka nione kwamba je, katika swala zima la MC wa show hiyo atakuwa ni MWIJAKU ama atakuwa au kutakuwa kuna ma MC wengi watu au EFM wenyewe watatoa ma MC wao au ma presenter wao watakuwa pale kwa ajili ya kufanya kusherehesha shughuli hiyo. So tunasikilizia, au labda you never know, labda wote hawa wawili watakuwepo, yani wote, yani kwamba MWIJAKU atashirikiana na mapresenter wa EFM kwa ajili ya kufanikisha huu mchongo mzima. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa wewe pia una maoni gani kuhusiana na hii situation? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.